Na wewe toka huko. Uko live. Hi. Sikilizeni. Interview hapa. Naye. Kwa nini nimeongea nini kibaya hapa?
Mwenyewe na vitu ambavyo mwenyewe inabidi adili navyo mwenyewe personally, sio watu yeah.
Ndani yake.
Kwa mtu apendi tu uso wake ukiwa anaitwa anajiedit sana.
Sasa
Kwa hiyo tayari ni ugonjwa. Wallahi ni ugonjwa.
kitambaa nimeenda jana, nyinyi ndo hamjakuwepo. Sikilizeni kwanza. Diva, ujumbe wako moja ni usome. Ifike kipindi watu wajue sio kila mtu anataka matatizo, na baadhi ya watu, na sio lazima kulazimisha mtu azoeane au acheke na kila mtu. Imekuwa tabia ya mtu akitaka kutrend tu anapanga wazungumze, wamzungumzie Diva. Wewe naye wewe mkelele na kuzungumzia filter yenyewe hujui kuja kununua hata nini. Wazungumzie Diva hapo, mtu anataka sijui ana wimbo mpya anataka kupush. Hiyo interview nimefanya muda wewe. Sasa sijajua wao ndo wamehisi mimi niko na trend. Kwa mimi nakujibia hapa. Alafu you are attorney, will meet mine and listen, this is not the time you can threat people on social. Girl, grow. Haya mambo ya wanasheria yako mimi ushanipelekaga vyo zamani. Wewe tafuta hela. Haya mambo wewe ni blogger. Blogger unaogopaje kuongelewa? Eti ninamripoti iti sijui nini amemention hapo imetosha. Na niliapa kukomesha hii tabia ya zamani, nilikuwa na huruma. As for now mpaka nataka Gigy awe mfano, achunge mdomo. Wewe sio mamangu. Kuda dadako nitakutukana wewe, mimi siogopi mtu wewe. Alafu mimi usiniandikia ya mambo mitandaoni. Yaani unataka kufanya sheria wewe fanya. Unataka kuonekana kwamba wewe una mikwala zamani bwana, ushazeeka bwana, nani siku hizi muoga bwana. Polisi yenyewe imewekwa ajili yetu sasa. Umenielewa? Na hiyo sheria imewekwa ili ifanye itungwe, alafu tuifuatishe. Na ndio sisi sasa ndio wewe. Em njoo live na nywele tano kama mimi naongea uongo. Mchezo. Nimalize, unanikwaza sana. Mimi sio mtu mzima mwenzio. Alafu mimi tunagombana miaka yote. Alafu mimi sikuogope wewe. Alafu wewe ningekupaga ile wigi ulioniomba haya asingetokea. Haya mambo yote yanatokea kwa sababu vitu vidogo vidogo. Mimi nawe tunaongea. Wewe ndio umeanza kunichokoza. Nimekuta caption lako sehemu unatia huruma unaniongelea vibaya. Una tatizo na mimi. Wewe kwa nini ulikuwa unaongea vibaya? Na ninayo screenshot, usitake ni post. Usitake kuplay wewe Mungu mtu bwana hapa. Kwa nini wewe dada ni anaitwa nini? Diva, wewe ndo nikae mbali na mimi. Mimi nikiulizwa kuhusu mtoto naongea. Wewe si kioo cha jamii wewe. Kwa nini unaogopa kuongelewa? Yaani wewe umeaso, uko kwenye media. Kazi yako kuhoji watu. Okay, unahoji watu kuhusu maisha yao, mbona hawakupeleki popote? Wanamalizana nawe. Ngingi ngingi, nakushtaki nakushtaki. Kwani nani anaogopa kushtakiwa hapa? Ukiangalia naogopa kushtakiwa mimi ni wewe. Kwa nini unashtaki huyo? Unaenda kusema kwa mama? Hapana, baki hapo mtoto tubishane. Kwa nini unasema kwa mama? Unatagitagi kinamba. Mimi nitamuogopa Ambalulu kwa akili yako wewe naye. Wewe na wewe mkikaa wote nawalipia kodi na nawalisha. Si mnajua? Alafu mwenzio mimi nina hadi vimeseji vyako vya kuniombaga nitoke nawe. Sasa wewe kama wewe Diva tungeenda wapi? Hem, jiangalie kwenye kioo. Tunaenda wapi mimi na wewe? Ndo tumeingia kile club kama nani na ulivyo mrefu. Alafu usini threat, don't threat me on public. I don't even give a shit. You can just threat me eti kwamba kukomesha wewe. Wewe umekoma kwanza. Unaweza kunikomesha wewe, mimi najua mimi nimekoma leba, wewe unapajua hata leba na utu uzima wako. Unaweza kunikomesha kuliko manesi walionitoa mtoto chini. Wewe koma wewe. Mimi mtu mzima naweza nikakuzaa kuna kuvuta sigara. Mimi heshimu wewe. Na majukumu huna. So hii kama unahisi kwa type type kwa sababu una kazi za kufanya. Kwanza ungenunua fire extinguisher tu. Hiyo nyumba yako isingeungua, sio apartment, usingekuwa unalia. Maumivu yako ya kuungua usiniletee mimi, ungenunua. Huna fire extinguisher. Unataka kwenda kumshtaki nani? Unataka tu kuleta matatizo ya umeme, unaunguza unguza nyumba, funda hata fire extinguisher unakuja kunitingisha mimi kichwa changu unaweza. Tuna sijui umechelewa kumchokoza ambalo sasa ambalo anachokozwa analopoka. Wewe na yote sawa. Sema tu wewe kuja live uwezo unabana pua, wewe unaweza kuandika. Mimi ndo wewe. Mimi naomba wewe nani unishtaki tu. Hii huyu vipi? Ka chizi. TCRA, I'm talking to Regal Action Channel husika na presenter. Channel hiyo ya Alikiba. Huyo Alikiba umemhoji mara ngapi? Au kwa sababu nimeongea clown. Nikitrend nyinyi mnapata shida, nyinyi mnapendaga nikiwa post kitu nimetulia huko. Yaani nikiwa tu yani na furaha jamani. Nikasema basi mimi sasa hivi dada yenu napoteza kini, nina mpenzi, nina furaha, natoa muziki wangu, nafanya mambo yangu. Mtu anahisi kama anatumika yeye. Sasa wewe kweli wa kunipa mimi kiki? Tuongee ukweli. Mimi hata interview na yeye kufanya. Hebu chunguza vizuri. Mimi sio kwamba hata interview wewe. Mimi nimekuongelea ukweli. Sababu wewe comment yako unajua nachokiongea na mimi nitaipost ili watu wasiwe na taharuki. Nataka niipost hiyo comment hapo. Wewe si mzungu. Let me give you this in English. Let me tell you this. I don't give a fuck honestly. I'm this person, you don't even know me.
You think you fear. Yani wewe, you are the one who having fear, not me. I don't fear anybody. By the way, I don't fear you. I don't fear my freedom. Mimi, my freedom. Because you say sijui, oh, I will shtaki you. Wewe umeanza kunishtaki mimi leo. Si bora utafute jipya. Bora ningejua utaniteka, eti utanishtaki. Sasa si ndio maana wameweka mafaili ili mtu shtaki mtu andikie. Shtaki. Sasa si mtoto wangu. Hii nani ni nani huyu Diva amenipost post kwa mimi natumiwa. Sijui nini, sijui eti interview ishushwe. Wewe umeishusha Bushoke. Wewe ulishusha Bushoke. Mbona mnapenda kujifanya nyinyi yani wewe uwakere watu ila wewe ukikero. Kwanza sijakukera, sasa hivi nataka nikukere. Hii post yako nyingine hii. Wewe nawe unanichamba na picha kali kama hii. Tafuta picha ambayo hata sina wigi. Unanichamba hivi, hebu angalia mtu unayemchamba afu angalia kwenye kioo mwenyewe ukoje. Uko sawa na mimi? Hivyo unaandikaje hivi vitu? Kwanza unapata free time. Mimi kwanza naamsha kumchamba Mange. Na sirudi tena maana unakuwa unaumia vidole. Eti sitaki kusikia mazoea na usiniongelee, nimeona interview yako natoa masaa 24 itolewe. Diva, afu wewe Diva unajua akili zako nazo sio nzuri wewe. Wakuongeze mshahara una data. Eti sitaki tatizo na where is the lie? Where is the lie, Diva? What did I say to threat you? Why I try to threat me in public and you put people to your team? Like you try to convince people to come. Yeah, mimi sio Amber Lulu. Wewe na Amber nani better? Tuongee tu kweli. Amber, I think she's better than you. Yaani kuna vitu paka yani mnajua kuna watu mnaumwa. Yaani inawezekana sio wote ni vichaa ila jiba na mnaumwa sana, vichwa vyenu sio vizima. Yeah. Sasa where is the lie? You don't use filter wewe. Wewe hata sura yako nani anaijua moja? You have multiple fucking faces on Instagram, bitch. Like what the fuck is going on in your mind? And where is the audacity you have to post me like this? Like are you the law? Wewe tayari ushajihukumu, ushanihukumu mtandaoni. And you come here to tell people like my lawyer, my attorney. Who doesn't have a lawyer? Who doesn't know the lights? Nyi vipi? Eh? Mi sipendi mazoea pia. Yaani mimi nikiulizwa kuhusu wewe ndugu yangu, ndio swali limekuja. Na mimi sio swali, wewe umeyachokonoa. Haya hapa. Ngoja kwanza ni search. Anaitwa nani yule? Hii comment ulikuwa unamwandikia nani? Ulitumwa. Wewe unanichokonoga mwenyewe unataka kuja kutia huruma. Hebu nunua fire extinguisher rafiki yangu na matatizo yako deal nayo. Si juzi tu umetoka kulalamika your apartment is on fire, right? Now you need your Instagram to be on fire or to be on trending. Please leave me alone, honey. Yani I'm not capable of your life. I'm not kabisa. You need to focus on something else. Your hustle, I'm not the fire who fire you. Okay? Don't try to make things like uone huruma mimi naonekana mbaya kila siku. Babe, stop na wewe. Nataka kuwa na hasira kufanya hivyo sio na hasira. Usishike huko. Style gani? Wewe. Ricky. Yeah. Wewe acha masia yake ya Mungu bana bana. Tuko live bana. Subiri kwanza. Nataka niwaonyeshe mashabiki zako sijui. Kwa nini unanichokonoaga wewe?
Unanielewa? Sababu you see me from the scratch, ukutegemea nitakuwa hapa.
Umeona hii?
Yes Diva, you never think I'll be here. Ukutegemea nitakuzidi followers. Kwa sababu sasa yeye anataka kulivaa kwa sababu ana kipaza sauti. Huwezi kununua sababu Diamond.
Wewe umeanza kunitishia maisha, mimi nilikuwaga siko vizuri kiakili.
Sidhani kama Diamond anakulipa kwa ajili yangu.
Siku hizi nimeshaona matherapist wangu wanani take care. Wanajaribu kuongea na mimi. Cheki mparagraph ulioshusha dadangu. Akaunti yako hii. Cheki mparagraph. Sasa mimi nataka nikusomee ulichokiandika. Alafu kama wewe mwanasheria yako akija aje pia wewe kidogo ameenda skuli. Si unajua skuli yetu tulisoma basi tu. Ndio basi tu vichwa vyenyewe hivi ubongo na matofali yale ya shule kidogo, zile rangi mbili nyeusi na kijivu hatupendi. Nyeupe si na kijivu. Lakini nisikize what you said here. Honestly, kipindi hicho watu waliungana for no reason. You are the one bring this back. You are the one ambaye unatafutaga matatizo wewe mwenyewe. Umekuja kucomment hapa eti yo one week ago hii, acha kujifanya unaona huruma leo wakati wiki moja iliyoisha huko kuna mapeji umeenda umecomment. Oh, hii barua ulikuwa unamwandikia nani akuonea huruma? Na mimi nikaja nikakujibu pale. Kwa nini tusibishanie pale? Leo ndo najifanya michizi. Mimi ukitaka tunagombana, ukinipenda tunapendana. Ni unachotaka unapokelewa. It's just like that. Eti kipindi hicho tuliungana for no reason. They early ganged up and still don't even understand how or why. I don't even keep close ties with them, with people like that. But truthful, I must have a necessary bond with everyone. We mzungu wewe.
I don't even keep close tie with people. And truthfully, I never must have a necessary bounds. Out of nowhere, more than 10 people. Aya, hao tisa niambiwe walikuwepo nani nilo timu hapo na mimi nje kutuka naye. This is almost 5 years or 3 something back. Where the nine people nilo team up now? Eti kwa ajili yako wewe. Nimepostiwa mimi, umecomment wewe. Wewe unapenda kutrend, wewe ndio unapenda ni kutrend na mimi. Ukipewa kiki utaki una mnanitemesha mimate mimi. Ah. It's absolutely for no reason connected to me, including anayehojiwa. Anayehojiwa alikuwa ni nani hapa? Eh? Anayehojiwa hapa alikuwa ni nani? Huyu anayehojiwa kwenye hapa, hiyo clip mliona. Ni nani? Mimi nani ni mkorofi? Wewe mimi nina ushahidi. Na ushahidi hadi message zako za, yani nina ushahidi wa baby, mimi nakuja hadi miko wewe. Eti wewe unaishtaki mimi. Mbona mimi sikukushtaki hivyo kuja huku ni wewe mimi sio wewe. Njo, yani please send. Eti unikomeshe we? Unikomeshe nini? Nini? Mdogo wangu nikopeshe milioni 2 nitakungengenge. Wewe tajiri wa Instagram. Wewe unikomeshe mimi. Wewe unikomeshe mimi. Yaani nina kipengele tu emu. Wewe unikomeshe mimi. Wewe ukuja kunikopa funi wewe. Wewe unakuja kuniambia siri za watu nikomeshe mimi. Wewe mwenyewe unahitaji therapist na mwanasheria wangu atadili na wewe. 'Cause yo, me, I'm not gonna leave you like that. You just think like you're dealing with stupid person, you're dealing with someone who understand. Na mimi nakujua wewe kuanzia class tunafanya kazi. We never like each other. You don't like me, yes. I don't like you too, honey. That's why ukiniambiaga ile na mimi uko mapati yenu maklabu usiku ni bebe twende hotel Element, me I can't carry you even in my bag. Hata ungekuwa tissue siwezi kutoka nayo because I know your mind. Mimi siwezi kukaa na mtu anashindana. Unashindana na mtu ambaye hata unijui. Listen, haukumaliza hapo. Huyo anayehojiwa eti the saddest part ni kiki tu za kijinga zilikuwa ambazo hazikuwa zinanihusu, sikuwa hata namuongelea mtu yoyote. Yani walikuwa wanatengeneza hasia content mbaya za ubaya over me. Mimi wewe kwa nini kutengenezea ubaya wewe? Mimi ni shetani? Am I your devil? Am I threatening you? Stop making people wanione mimi ni mkorofi sana. Which is naweza kuwa mkorofi. Ukitaka kunifanya mkorofi, mimi ni mkorofi kweli. Kwa sababu ni mchokozi. Wewe unachokoza wagomvi. Unatafuta nini? Aya, sasa unataka kiki. Tuna trend yote. Yeah? Wewe una akili, unaniposti mimi tena unaniposti nimebinuka kwamba watakuonyesha kama mimi ni mwanamke fulani. Wewe unaposti machozi unalia. Wewe usitafute huruma wewe. Fanyeni kazi. Watu tuko busy. Eti kiukweli uhalisia sinaga mazoea. I wasn't even involved in a drama well created. I hadn't say a word about anyone. I was little at home, resting, minding my business, unaware of everything. But that's life. Sometimes you're threatening people. Sasa peace yako itanithreat vipi mimi Diva? Sijui hata unakaa wapi. Yaani sijui hata kuzoeana nawe katika vitu na kuepukaga kwa sababu nakujua kichwa chako. Mimi sina kujua. Sasa wewe amani yako mimi itaniumiza vipi? Unajua nilikuulizaje? Can you see my comment here? 'Cause nilivyoona hii page, mimi hapa hapa nikadili na wewe. Mimi sipendi uongo. And there's more three replies. I don't know these people. Nilimuuliza tu hapa hapa, sorry. Sorry. Are we in war, Diva? Since when unaojua ni mimi hapo na nilikuwa nimeteam up na nani dada yangu? Don't play victim card for no reason, please. We hakuna mbaya wala mbaya juu yako. Just take good care of your mental health first before blaming others. Kwa sababu baby, mimi mwenyewe siku hizi naenda kwenye mambo ya afya ya akili. Kuna muda nasikiliza tu hata YouTube hivi. Kuna muda baby, insomnia mnaijua nyinyi. Bipolar tu ndo mnaijua. Kuna insomnia, watoto hampati usingizi, mnakesha tunazula zula. Kwa kuna muda unaweka hata virain sound usikilize tu mvua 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 dai ikinyesha sio chache. Eh? Baby, matatizo ya akili ni kweli. So if you don't accept your problem and face your problem, PTSD, mental problem, bipolar, psychopath are real things, honey. And if you don't accept yourself, huh? Natamani nimpigie Viki. Yule mtu kuna ugonjwa mtu ambaye yani sisi wote tulofanya sijui masajali, sijui tunaojichubua, tunaojiedit. Sisi ni wagonjwa. Sasa unakataa kwa mgonjwa. We ubongo huo uone. Wewe mtu unajiweka kabisa kwenye kioo, hata ukijiedit vipi huyo unaolala na sura yako ni ya babako. Why? Watu tu kwani unafikiri unampostia nani? Si ungeposti chooni. You post it for us. And what do you expect me to say? Wewe tafuta watu wa kusujudia na kukuogopa, not the GIGY Money with the 7 years sijui hapa. Shoga yangu. Maisha yangu yenyewe nayaogopa. Niogope na binadamu.
Yani you wanna pray like you are God, you are God secretary, usikosewe, we una mwanasheria, we uwaposti watu kwa sababu wewe, mimi mwenyewe nina misingi yangu na nimesajili jina langu BASATA, my dear. So when you post me and those kind of stuff utanielezea.